Na tutapatana mahali tao. Ukiniona tu hivi niambie nikupe nguo yako. It's only for one day, si kila siku, si wiki mzima. It's only for one day. If you're complaining, kama uko kwa comment section una complain about 5K, that's okay, but manguo ni mingi. Kuna nguo za 35, kuna nguo ya 4, kuna za 25, kuna socks pia nauza socks zenye ni branded socks, good socks. Actually ndo nimevaa saizi. It's not branded yet, ndo zimefika leo. It's good, si socks mbaya, so itachapwa brand hapa na hapa. Itakuwa sawa, but ni vitu za next week. Sheila ako poa, ako home. So if 5K inakuuma sana, nimekwambia hiyo ni hoodie cause mimi nauza hoodies quality. Kuna unaweza pata sweatshirt na short at 35, you can get socks for 500 pairs. There's a lot all about clothing. Socks ni punch. Punch mbili. So na it's good, si socks mbaya, stretchable. I'll give
Out. Hiyo tu ndio imebaki na recordings. Hii story ya kuzoom, sijui hizi ndio vitu zimeharibu TikTok. Mtu hawezi fanya content juu you are working but someone is taking that thing you are working for away from you hata kabla uikule. Hivi ninaongea hapa, someone is watching me somewhere ananitusi somewhere without my knowledge. TikTok itoe hii kitu ya zooming. Na turudi kwa ma content zetu, otherwise mi nitakuwa dormant on TikTok. Juu watu wanatukulia sisi ma content creator. Umeng'ang'ana na content, hata kabla umalize mtu ashachukua content yako akaenda nayo, and you do not own the right to have it. Hizo ndio vitu TikTok should get rid of. Au watu wa kubeba content za watu. That is the next. Mi siku hizi sifanyi content. Kila mtu akule ya kwake, hainihusu. I stopped making content. Nikondeshwe na ya kwangu. Tapuru watu 900. Tapuru, Tapuru. Ebu tupigeni story ya TikTokers meeting in Kisumu yesterday. How did it go? How did it go? Mbona huwa uzeeki? Vile nimezeeka. How did the meeting go ya TikTokers in Kisumu? The main event iko leo. Ah, iko leo, sio jana. It wasn't yesterday. Birthday loading. Birthday ya nani? Lynn Goldridge, good morning. How are you? Nani ako na birthday? Jana was arrival. Hapana. Jana ilikuwa siku ya kutombana. Jana ilikuwa siku ya kutombana. Hii Kenyan TikTok ni tombe tombe tomba. Jana ilikuwa ni siku ya kutombana. Sasa leo ndio nini? Main event. Tombwa tombwa tombwa, watombane kabisa, haituhusu.
Cindy naye wacha atumike vizuri. By the way, Cindy has nothing to lose. Sai Cindy ameupdate. Cindy alikuwa anajitomba na cucumber. Sai ameupdate, so she has nothing to lose. I just hope that she will open her eyes one day and change. Juu sahi ako na mtoi na huyo mtoi ana grow. Hiyo tu. Otherwise, she has nothing to lose. Me, I can only clap for her. Huyu ni mtu mmoja nishaongea naye lakini inaingia ikitoka. So yetu ni macho. Yes. Watu watombwe kabisa. Haituhusu. Ni siku za mwisho guys. We are in the time of Sodom and Gomorrah. Ile njia wewe utachagua, that is your nini, your destiny. Kila mtu uko free kuchagua destiny yako. Yetu ni macho. We cannot force anybody to behave in a certain way. Yetu ni macho. Kaswende zenu ndio msituletee hapa. Mzitibu chini ya maji. There is no way. Hebu hata, let me shut my big mouth and mind my business. Hata Rihanna ako na mimba, but Rihanna ako na do. Niliona ako na mimba, mtoto wa pili hata hajaanza kutembea, wa kwanza hajajifunza kuongea, lakini yeye ako na pesa. Msikopi Rihanna. Don't try that thing Rihanna is doing, because you will regret big time. I think yeye anadu hivyo juu ako na do. And the only time she carries those children ni hiyo time kuna event. Kuna mtu anamfanyia hiyo kazi. Nyako, nasikia njaa, nikule. Come and eat me. Nyako nadai makaratasi. Makaratasi? Makaratasi gani? Enda Geoffrey akupatie makaratasi za kuishi Manjo. Geoffrey ndiye ako na papers. Enda Geoffrey akupatie. Geoffrey, huoni Geoffrey analeta watu. Huoni Geoffrey juzi ameleta mtu kutoka Kenya. Lakini mko na jokes. Hebu ulizeni huyo kijana aliletwa, alikuja na visa inaitwaje? Mko na jokes. Alikuja na alamu ya nani kuona hapa kwangu? Hiyo ni alamu yangu ya kukunywa dawa. Hiyo ni alamu ya kukunywa dawa. Guys, wacheni nikunywe dawa kabla nisahau.
Dawa za nini tena? Dawa za ukimwi. Dawa za katikaswende. Dawa tunakunywa sahi na maziwa. Hiyo ni theory yako. Nani alikwambia dawa ifanyangi na maziwa? Daktari angeniambia. Tuko uzunguni, mi siko Kenya. Niko uzunguni. Daktari angeniambia ukisha kunywa hii dawa usikunywe maziwa. There are things that don't make sense at all. How does milk prevent medication from working in your body? We, hizo theory za Kenya usiniletee hapa. Daktari si angeniambia hii dawa haitaki maziwa. Na wewe kama mtu ananyonyesha, unanyonyesha mtu au kunywangi dawa juu unanyonyesha? Juu maziwa iko kwa matiti. You do not take medication. We, acheni hapa theory za ujinga. So Murkomen ako kwa hii TikTok chini ya maji. Nilisikia Murkomen akiongelelea mambo ya TikTok. Murkomen ako ndani ya TikTok, wa Gachagua ako ndani ya TikTok. Yaani politicians wamehamia TikTok. Hapa ndio kuna soko mzuri ya Gen Zs. All the Gen Zs are in TikTok. Mwili yangu inauma guys. My body is paining. Mnaona ile kabati nilifunga? And by the way, wacheni nikawaonyeshe development. Even though sijamaliza, wacheni nikawaonyeshe development kidogo. Umtoi wangu si anapenda bedroom yangu. Hata siwezi waonyesha sasa. I wanted to show you vile mnaona hizo mira. Guys, Michael, Michael. Wait a minute. Sijui ni kwa nini niko na running nose. My nose is running, running. Aya. So, I wanted to show you something, guys. Isn't that beautiful? Angalieni hapo, hiyo deco yangu. Ni simple but nice, si ndio? I just wanted to show you that tiny part. Oh. Na kuna jua, we? Jua imetoka mo. Ni poa? It's nice. Alafu hebu tuangalie hii side. Hii side ingine sijamaliza. But ni kazi imenichosha guys. Hii side ingine sijamaliza. But inshallah. Sijamaliza. Hii part, I think nitabomoa hii part yote ni. I'll just put manguo hapa. I'll remove everything nimeconstruct hapa. It doesn't make sense. It looks too much.
Schrei nicht so bitte.
Yeah, go to your room.
You have nothing to do doing in my room.
Doch, ich gucke Fernsehen.
Nitatoa everything here, guys, so that the room looks too busy, you know? It looks too busy. So it's big. What is big? So my body is paining me, guys. Kwanza mikono zangu, kila kitu inaniuma juu ya hii kazi. Ile side ingine pia sijamaliza, side ya niko na side ya my earrings pale. It looks good. Relax. Sifanyi kazi yeyote. Alexa, Bildschirm aus. Dankeschön. So that is what I wanted to show you guys. That my tiny part ya kuweka. Pole pole nitamaliza tu. Pole pole nitamaliza tu. Michael, I told you I bought Brötchen.
Ja, ich esse gleich.
Hauna house girl. I can't afford. Siwezi afford house girl. And then I also need my privacy. Sitaki watu wambenye katika maisha yangu. So there is no house girl in my life. And I cannot afford. Michael ametawala bedroom. Yani hiyo bedroom yangu ni kama ni yake literally. Na si ati hakuna ana bedroom yake. I look good. Watu 1000. Simu ni nini? Chezeni na live goal. Tap tap the screen. You like the way I blend my colors. Thank you. Everything is from Zara. Kila kitu. Apart from the bra. Bra ni Puma. Bra ni Puma. Suruali ni Puma. Kama kawa. Yeah. Tabia za last born. Yeah. Huyo mtoi wangu, we. Muniweke tu huyo mtoi wangu kwa maombi. Scarf na shorts. Zara. Kila kitu ni Zara. Let me show you. Hebu nione kama niko na tag ya Zara hapa bado ama nilitoa. Zara. Everything. Chai imepoa. Kila kitu ni Zara. Kala ya nywele nimebant. Mimi bora siolewi na ndugu yako. Naweza eka hata green. Bora mimi sitaki mahari kutoka kwenu. Sawa? Naweza eka any color, hata color ya fudhi. Naweza eka. Bora siolewi kwenu. Sawa, thank you. Wewe uniangalie kwa screen na uniappreciate. Wacha kuniambia kitu sijafanya vizuri ama nimefanya vizuri. Alafu mi ni waiter. Gymnastic. You look beautiful. Nyako, unabomoa hiyo mkate. Na kunywa breakfast. Bixby. Bixby. Bixby amelala.
Mtu akona maoni yake, guys. You know, Kenya beautiful is something different in Kenya. Kenya beauty means having no long sharp nails painted, Having some fake wig on your head 24 hours, hata kama inanuka uko na wig. Having makeup, you know, that is beauty in Kenya. Abroad is natural. Natural is beauty huku kwetu. Yaani tuko na wazungu kila aina na hatubabaiki. Nyinyi vile mnababaika na mabwana za watu, nijikute. So mindset yako ya Kenya usiniletee hapa. Sawa, thank you. Mimi ninaishi among white people na hata sibabaiki. I'm the only black in this neighborhood. How about that? Na sibabaiki. Ukiona vile mtu anaka flower bed. Kenyan content. Yani kama una zile kucha sharp, we si mtu, haujatosha unga. And those are the things men wanapenda. Kama haupaki mkorogo au, hey guys, hiyo mindset hauwezi leta hapa. Amuoni mimi wanga natural mpaka eyebrows sishughulikangi. Juu we barely talk to men huku mayu. Hawana haja na sisi. Hata akili haiko huku. Huku hiyo urembo watu wanafikiria, sisi hatuna hapa. We do not struggle to look good here because nobody cares about how you look. We do not struggle to drive big cars. Nobody cares. Bora umefika mali unaenda. Life is so simple abroad here, jamani. Unaendesha gari gani? Hizo ndio akili Mkenya ako nazo. Unaendesha gari gani? Who are you dating? Jana ulienda out wapi? Alafu mnavaa vitu za plastic. By the way, wacheni ni wa lecture. Munavaa vitu za hizo vitu mnatoa Dubai ni vitu za plastic. Hamwezi fika standard ya Europe. Hata na dawa hamfiki. Unless kuna watu kuja direct majuu kufanya shopping. Unless there are people who come to Italy, Germany, UK kununua products kwa ground. Otherwise everything you are dressing is fake. I'm telling you for free. Fake. From shoes to what not. Fake. Yes. Na nimesema from Nike to what not to fake, low standard. Everything being transported to Africa ni low class. Sio standard ya Europe. So mwache kujifanya ni kama it's a fact. Nendeni chukueni hiyo clip mkanitusi nayo. That is the truth. Watanitusi. Watachukua hiyo caption, mtu blogger apeleke for bullying. Mimi nimekuwa bulletproof. Mnibully mpaka mpige somersault na bado mtarudi kuchukua clips mpya mpya. Oh yes, Atieno has said mtadu. Bora mimi sikai kwa kona. Nyuma yangu hakuna curtain nusu na dirisha nusu. Yes. Directly from shelter to a free housing. That is how confident I am. Mi huwezi kunipata nimekaa kwa kona nyuma ya dirisha nusu. Nijikute. I have nothing to hide.
Si nimewapeleka kwa bedroom saa hii tu. Yeah. Imagine people want to be president na wanakaa nyuma ya curtain nusu. Ustadh. Ustadh kastadhik. Tunangoja part 10 leo. Part 10 ni leo. Tunaletewa part 10 leo. Guys, if you want to motivate your followers, the so-called followers, the so-called people who believe in you, show them your true self. It doesn't matter what kind of lifestyle unaishi. Show your followers your true self. Na utabaki na a few people who believe in you. That is the way to go. Si ati hapa mimi nimepaka Blue Band siagi kwa mdomo, I tell you bullshit, lakini nyuma ya curtain I'm suffering. I can't. Me right now, what I'm going through is nikizima camera, I'm not going through difficulties, but the reality that wacha niwache hiyo kando. I'm good, guys, I'm good, but it's still hectic on me. Hii story ya kuhama, I'm still coming to terms with everything that happened to me. But sahi nina adjust, nimeanza kuaccept. It was really difficult for me moving from that my tiny housing, ile nyumba nilihama. It has really been difficult getting over that my house. But sahi gradually nina accept. Hiyo ndio kitu nina go through. But sahi nina accept. And yeah, I'm upgrading with time. Nina upgrade kidogo kidogo. And the situation looks better. Otherwise, I have to remain true to the so-called viewer mwenye ananiview, yule mtu, that person behind my camera wanting to know the secret of my progress or the secret of me picking up myself from nothing. By the way, nime motivate so many people who never thought that you can stand up from a situation and make something out of it. Lazima ufocus. Na nimefocus. Si mnaona, I even decided nimeweka TikTok kando and do the most important things that the government wants us to do. Huku kuna law. And if you do not follow that law, if you do not do what the government want, hautapata kitu unataka. And that is what has been dragging me behind, guys. Otherwise, mimi sahi ningekuwa too far sana.